Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu mama. Karibu.
Asante.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Salama.
Habari za nyumbani huko?
Nyumbani kwema kabisa.
Wote wazima?
Wazima.
Ndio, mjomba naye?
Ajambo.
Ndio.
Mjomba, mimi nimekuja hapa kuna mazungumzo kidogo nitaka tuongee.
Naam. Kuna magumu kidogo?
Hamna magumu, kawaida.
Ya kawaida. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nishakaribia mke wangu.
Pole.
Mimi nashukuru.
Pole sana.
Asante mke wangu.
Mbona mapema leo?
Nimekumisi sana mke wangu. Na vipi? Hujapenda mimi nirudi mapema leo?
Nimependa.
Napenda. Unajua nini mke wangu? Kiukweli leo nimerudi kwa ajili yako. Na pia si unajua mimi binadamu, kuna vitu navimisi kutoka kwako. Sawa. Nimechoka kufanya mapenzi ya kila siku ya kiza kiza. Kwa hiyo leo nimemiss kufanya mapenzi ya mchana mapema, na ndio maana nimekuja mapema. Vipi? Tunaweza kuenjoy kwa mida hii?
Ehe, nakusikiliza. Ulisema una mazungumzo na mimi. Niambie.
Kweli mjomba, nimekuja hapa na shida. Na shida yenyewe kuhusu ndoa yangu. Yaani mimi na mume wangu hatuko sawa kabisa.
Ndio.
Kwa sababu tuna muda mrefu tu mimi na mume wangu hatujashiriki tendo la ndoa. Na kila nikimuuliza mwenzangu shida nini, anakuwa mkali sana. Tena siku hiyo nitakayomzungumzia kuhusu hilo swala, anaweza akasusa kabisa, asishinde nyumbani wala asiniongeleshe. Kisa tu kumwambia hilo swala. Kusema kweli mjomba, mimi kama mwanamke au mimi kama mke wake napitia wakati mgumu sana. Kuna muda natamani nijue mume wangu ana shida gani au kipi kinachomsumbua hadi anakuwepo katika hali ile. Ila mwenyewe hataki kuniambia shida nini. Yaani hataki kunishirikisha katika jambo lolote lile linalomhusu yeye. Kwa kweli najisikia sana vibaya. Ndio maana hadi kuna siku nikaamua kwenda kumwambia dada yake. Nikaenda hadi kwa dada yake kule nikamhadithia, lakini mwenzangu akalipokea lile swala vibaya. Akaona kama ninaenda kumdhalilisha kaka yake, akanitupia maneno makali sana. Tena akadiriki kuniambia kwamba mimi ndio sababu ya kakake kuwa kwenye hali hiyo. Kusema kweli nilijisikia sana vibaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nahangaika, naenda huku kama hivyo, najitahidi kwenda sehemu mbalimbali kuomba ushauri kwa sababu tu ya kujua shida ya mume wangu ni nini au ana tatizo gani, kwa sababu nampenda sana mume wangu. Kwa ndio maana nikakaa nikaona hapana, kwanza niende na kwa mjomba kwanza. Najua nikienda kule kwa mjomba, yule ni mwanaume mwenzake, pia ni mjomba wake. Kwa hiyo nikimshirikisha tutakuwa na wepesi sana kujua shida ni nini. Kwa ndio maana nikafunga safari mjomba, nikaja hapa kwako.
Sasa unaweza ukaniambia hilo tatizo tangu litokee lina muda gani?
Kwa tatizo lina mwezi sasa tangu awe katika hali hiyo.
Da. Mimi nashukuru tu kwamba umefanya vizuri kuniambia. Na kidogo inakuja lawama upande wako ulichofanya kwamba kwenda kumwambia dada yake. Dada yake ni mkali kweli.
Sio wewe tu, hata mimi muda mwingine huwa tunapishana maneno, lakini ulivyochukua jukumu la kuja kuniambia mimi nashukuru. Ili mimi nitamuita, nitakaa naye na nitazungumza naye, ili litaeleweka tu, wala usiwe na wasiwasi mama.
Yaani mjomba, sijui hata nikushukuruje. Yaani mimi nasema asante kwa kila kitu. Asante sana kwa sababu umenipokea vizuri, umelipokea hilo swala pia vizuri. Yaani mimi nitafurahi sana ukimuita akikufungukia na tukajua shida nini ili tuweze kumsaidia.
Asante sana, nakutakia safari njema.
Haya, baki salama.
Mjomba! Mjomba! Mjomba!
Na vipi mama?
Salama mjomba, shikamoo.
Mama, habari gani?
Sawa, mbona hai hai?
Ni kweli nataka kutoka, nenda hapo kidogo kwenye vyama vyangu.
Sawa. Sasa mjomba, mimi hapa nimekuja kwa jambo hilo moja tu.
Naam.
Mjomba, leo mkwe wako amekuja nyumbani kwangu. Nikajua labda kaja na mambo mazuri. Kumbe kaja na matusi. Hivi mjomba, kwa mtu mwenye akili ya kawaida anaweza kuja kuniambia maneno kama haya alokuja kuniambia mimi wifi yake, na akiwa anajua kabisa yule mimi ni kakaangu wa kuzaliwa? Mtu anakuja hata ananiambia na siku ya ngapi, sijui mwezi, sijui nini, kaka yako hajanipa tendo la ndoa. Hivi mimi namshauri vipi? Haya si matusi mjomba? Mjomba, huu ni uchulo. Ongea na mkweo. Nisije nikamfanya kitu ambacho hajawahi kufanywa katika maisha yake. Sitaki.
Mama, sikiliza nikwambie kitu. Wifi yako hapa alikuja, akaja kuniambia kila kitu. Lakini sasa yule hajafanya vibaya kuja kwako. Wewe ni mkubwa. Kwa nini asije kwako? Na ikiwa kama yule ni mwanamke. Lakini alipokuja mimi nikasema mambo haya yako sawa, tutayamaliza. Na ni kweli. Alipokuja kanieleza kila kitu. Lakini sasa wewe alipokuja kwako wewe umeanza kumtolea maneno makali sana, matusi na kumwambia yeye ni mchawi. Hivi ulizani wewe yule alitaka aende akamwambie nani? Sisi yule ni wa kwetu, tumemuoa sisi, ni ndugu yetu. Yule hawezi kutoka hapa akaenda kushtakia kwao. Lazima aje kwangu ama kwako. Sasa ni kitu gani kilichoudhi mpaka wewe umeudhika, umeona kwamba ni vitu vibaya sana? Nini niambie?
Mjomba, mimi sijakataa. Sijakataa kuja kuniambia, lakini sio mambo kama haya. Hivi twende mbele na kurudi nyuma mjomba. Mimi dada wa mume wake. Alafu mimi na kakangu tunaheshimiana. Hivi leo kaka hajasikia eti mke wake kaja kuniambia mimi amlizishi mke wake ndani. Hivi kweli jamani atajisikiaje? Mjomba, naomba zungumza naye.
Mimi niseme neno moja tu kwamba yeye amekuja kupata usuluhisho kwako. Alipokuja kupata usuluhisho kwako, ina maana kwamba lile alilokuja kukwambia wewe, ina maana kwamba utalifanyia kazi imradi tu yule apate uwezo wa kutaka lile tendo la ndoa moja kwa moja na mume wake liendelee. Hajafanya makosa. Mimi sijaona makosa kwake.
Sawa. Sasa mimi nisikilize mjomba. Mimi ninachokiona, mjomba, naomba acha yote. Yaani acha yote mjomba. Tufanye tambiko. Inatakiwa sasa hivi ukamate mchele, twende kwenye tambiko. Kwa sababu haya mambo kwenye familia yetu, mimi naona kama ni uchulo. Kwa sababu haijawahi kutokea hata mwaka mmoja, ndio kwanza. Hivi mjomba, huoni kama hii ni uchulo jamani?
Ni kweli unaloongea. Hilo tambiko unalolizungumzia sio wewe na mimi. Tambiko linatakiwa yule mwenyewe mlengwa. Tukifanya mimi na wewe tutasaidia nini? Isipokuwa yule mlengwa ndio tutajua nini kinachoendelea kuanzia hapo.
Haya mjomba, mimi naomba ile jukumu nikuachie wewe, kwa sababu wewe ndo mkubwa na ndo tunakutegemea katika familia yetu.
Asante sana.
Sawa, basi mimi ngoja nikuache mjomba.
Haya, asante.
Mjomba usisahau.
Nenda. Sitasahau.
Haya.
Mjomba, mkeo ametoka sasa hivi hapo kutoa malalamiko juu yako wewe. Na katika lalamiko lake amekuja kulalamika kuhusu tendo la ndoa. Wewe akikwambia unakuwa mkali, unataka kumpiga. Mimi niambie, kuna tatizo gani kuhusu hilo swala? Kuna shida gani?
Ina maana mke wangu amemwambia hadi kumwambia mjomba hili swala. Da, Kiukweli amenidhalilisha sana. Na pia ni mapema mjomba kufahamu. Hastahili mtu yoyote kujua.
Mjomba Rama,
Mjomba.
mbona umeshikwa na butwaa vipi?
Hapana, samahani mjomba. Yaani unamaanisha mke wangu amesema mimi simpatii tendo la ndoa?
Ni kweli kasema
Mjomba, labda mimi nikwambie tu. Unajua mimi ninapotoka katika mihangaiko yangu narudi nimechoka sana. Kwa hiyo sijajua mke wangu ana shida gani hasa mpaka anaamua kukufuata na kukwambia kwamba mimi simpi tendo la ndoa. Kwa sababu mimi natoka katika mihangaiko yangu nakuwa nimechoka sana mjomba. Napumzika kwa akili yangu ikiwaza kesho na mke mapema, pia niende katika mihangaiko yangu. Kwa ile alilokuambia kwamba mimi na mwezi sasa simpatii tendo la ndoa, hapana mjomba. Labda atakuwa na vitu vyake ambavyo vyenyewe vinamuumiza kichwa.
mjomba, yule pale sio mtoto mdogo. Wewe mmekaa naye miaka chungu mzima huko nyuma na hajawahi kuja kuniambia neno kama hili hapa, na inawezekana kweli wewe hujamtimizia hilo tendo la ndoa. Labda nikwambie mjomba, mwanamke akitaka tendo la ndoa mpe kwa wakati wake. Hivi akitoka nje ya ndoa, je, wewe utamlaumu?
Mjomba, mpaka sasa na miaka 2 na mke wangu, hajawahi kusikia kama tuna shida kama hii ya mke wangu mimi kumnyima tendo la ndoa. Sasa inakuwaje sasa hivi anakuja kushtakia kwamba mimi simpi haki yake? Hauoni kwamba kutakuwa kuna shida hapo mjomba? Cha kusema mjomba, kwa sababu umeniita na nimetii wito wako mjomba, sina budi kusema inabidi nikalifanyie kazi hilo uliloniambia mjomba.
Haya, mimi naomba iwe muhimu sana ulifanyie kazi hilo swali.
Lami mdogo wangu. Yaani hivi vitu ambavyo vinakutokea mimi sidhani kama hujui sababu. Na haya yote unayataka mwenyewe. Na kama ungekubali kufuata maagizo ya marehemu mama, basi hayo yote usingeyaona. Lakini unateseka kwa sababu wewe mwenyewe umelizia. Hivi kwani kuna shida gani? Wewe ungekubali tu ule mkoba. Kwani mbona kitu rahisi? Si unaukubali tu. Una shida gani mdogo wangu? Haukumezi, haukutafuni, haukusumbui kwa lolote. Lakini ona sasa hivi unapata shida na ndoa yako, huna amani, huna furaha. Hii yote kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umeshindwa kujikubali. Kwani mkoba una shida gani mdogo wangu? Hebu kwanza ukubali. Haya yote yatakutoka hayo.
Dada, sio kwamba napenda hii hali inayonikuta sasa, lakini hata pia hiyo imani aliyoniachia nayo mama mimi sina. Siwezi kuamini hivyo vitu kiukweli, na ukizingatia licha ya imani, hata umri wangu pia hauruhusu. Inakuwaje niweze kujishirikisha kwenye imani kama hizo? Mimi kiukweli sipo tayari, lakini kwa kuwa vitu vyote unavyo wewe dada yangu, ni bora ukaendelea navyo tu wewe mwenyewe. Mimi naomba nijiweke mbali na hivyo vitu kwa sasa.
Mimi sijakataa. Lakini mimi sijachaguliwa na mama. Wewe ndo alikuchagua toka mwenyewe yuko hai. Mkienda kutuma dawa wote, mkienda safari zenu wote. Muda mwingine anakutuma vitu kwenye mkoba unaenda wewe. Alikuwa anaenda na mimi? Alikuwa anaenda na mimi? Au mimi hakuniona? Ina maana wewe ndio ulichaguliwa na mizimu. Sasa kwa nini ukatae? Haya, una sasa hivi una amani gani? Kila siku kwenye ndoa yako makelele. Hivi kama ungekuwa nao mkoba kwa ukubali kwa moyo mmoja, yote hayo angekuwepo. Hebu ukubali mdogo wangu, haya matatizo yatoke.
Dada, kama ndo haya hapa ambayo tunazungumzia, mimi sipo tayari na siwezi kuiweka imani yangu nikaamini juu ya hivyo vitu. Kwa hilo sipo tayari dada yangu.
Lami, Lami mdogo wangu, yaani hichi ninachokizungumza sasa hivi utakuja kunikumbuka baadaye. Na mimi nafanya hivi kwa sababu ya amani yako. Hivi wewe unapenda unavyoishi mdogo wangu eh? Haya, niambie, una amani gani kwenye ndoa yako? Una furaha gani kwenye ndoa yako? Hebu kubali mikoba. Kwani mama yeye alikuwa mjinga kukabidhi mikoba? Alikuwa na akili zake timamu na alikuwa anajua anachokifanya ni nini. Hebu kubali mdogo wangu.
Yaani mimi sitaki kabisa uniambie kitu chochote. Mimi nachotaka sasa hivi unipe majibu ya maswali yangu. Hivi kwa nini unanifanyia mimi hivi? Hivi mimi mwanamke gani naweza kuvumilia hali kama hiyo unaonipitisha mimi? Eh? Sinaongea na wewe lakini.
Lavi, mimi sitaki leo utanijibu tu kwa kweli. Yaani leo uendi popote hapa hadi unijibu maswali yangu. Hivi kwa nini mimi nakuongesha afu unanikalia kimya? Yaani kazi yangu mimi nikukufanyia tu kazi zako, nikufulie, nikupikie, kwa kuwa ndo burudani. Hivi mwanaume una nini? Na mimi unanichukuliaje? Eh? Hivi unalala na mimi kama unalala na dada yako. Hivi unajua maana ndoa wewe? Au ulinioa ili iweje? Ndoa maana yake ni tendo la ndoa. Wewe mbona unipatie haki yangu? Unataka nikapate wapi? Kama wewe una wanawake zako huko nje wanakuulizisha baba, sawa? Basi ujue kwamba mimi unanikosea sana.
Sikia nikwambie mke wangu. Haya mambo haina haja ya kuongelea nje. Lakini laiti kama ungekuwa unataka tuyaongee, tungeongelea ndani. Sasa hapa nje unamfaidisha nani?
Ah, hivi wewe umeona kabisa mwenye nimeongea kule ndani ndio kwanza umenidharau, umekuwa naondoka zako, sijui unaenda wapi sijui. Kwa hiyo nikuache uondoke. Sasa sikiliza. Leo hapa uendi popote pale, tutakaa wote hadi jua lizame mpaka utakaponijibu maswali yangu. Cha kwanza, kwa nini unipi UNYUMBA? Hivi kwa nini nikikwambia mimi hisia zangu kwa nini usinisikilizi kabisa yani? Eh? Unataka mimi haja zangu nikakamilishe wapi? Kama sio wewe mume wangu ulionioa. Hivi ulinioa ili iweje? Eh?
Hebu fanya hivi, sasa hivi niko nje ya muda na kuna mtu nahitaji kwenda kuonana naye. Kwa hiyo nikirudi, hilo tutaongea. Sawa mke wangu?
Eti nataka kuna mtu nikaonane naye. Hapa baba uendi popote. Uendi kokote. Sawa eh? Kama umeshindwa kunijibu maswali yangu, naomba nikwambie kitu hiki kimoja. Sawa? Mimi nakuona kabisa wewe una mambo yako mengi. Maana kama ungekuwa hata una tatizo au kuna shida yoyote, ungenishirikisha mimi mke wako. Kwa vile umenyamaza na umeamua kukaa zako kimya ili mimi nisijue kitu chochote kile kuhusu wewe. Sasa sijui. Labda mwenzangu na michepuko yako sijui uko, lakini mimi sijui. Sawa? Lakini baba, mimi sitaki mwenzako, umeelewa? Sitaki kufana kilo 2 mimi wala kilo 1. Kama una mambo yako mengi, naomba talaka yangu. Nipe kabisa talaka yangu niende kwetu. Sitaki kabisa, yani hapa unipe talaka yangu.
Mpe talaka yake.